Mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Tuna story nyingi ambazo tumekuandalia kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media, lakini kubwa kuliko ni leo tunaangazia kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans, namna na mwenendo mzima katika kujihakikishia nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali kwenye kundi ambalo wapo kundi A kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Katika kundi lao Dar es Salaam Young Africans zipo timu nne. Timu ya kwanza Al Hilal kutokea kule nchini Sudani, MC Alger kutokea kule Algeria pamoja na TP Mazembe kutokea kule DRC Congo. Katika michezo miwili ambayo Dar es Salaam Young Africans wameweza kuicheza, mchezo wa kwanza ukipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, waliruhusu kuweza kufungwa jumla mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudani. Dar es Salaam Young Africans wamezidi kupoteza ubora katika kuhakikisha wanaendelea kukijenga kikosi chao kuwa bora madhubuti kwa ajili ya kupambana na majanti wengine barani Afrika, huku ikumbuke kwamba Dar es Salaam Young Africans ni wawakilishi wa Tanzania kwenye ile michuano mikubwa barani Afrika. Kutokana na mengi ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, inaelezwa kwamba pia Dar es Salaam Young Africans katika kuchagua wachezaji watakaoweza kusafiri na timu jina la Jean Baleke liliweza kusalauliwa au likaachwa kabisa. Hii ni kutokana na performance yake pia kuweza kushuka, huku kocha akiamini, Ramovic akiamini kwamba ana washambuliaji watatu sahihi ambao ndio chaguo lake la kwanza, mmoja akijulikana kwa jina la anajulikana kwa jina la Jean Baleke ambaye yeye ndio ameachwa, lakini wengine waliobaki ni pamoja na Kennedy Musonda ambaye yeye anacheza eneo la namba 9. Mchezaji mwingine ambaye anashikilia namba hiyo na ambaye yupo ni Clement Mzize ambaye yeye anacheza kama kiungo mshambuliaji, na mchezaji mwingine ni Prince Dube ambaye naye anacheza katika nafasi hiyo hiyo. Sasa kutokana na Jean Baleke kuweza kuachwa, mambo mengi yamezuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusishwa na kuweza kuporomoka kwa kiwango chake hasa kwenye viwanja vya mazoezi ambako timu imekuwa ikifanya mazoezi na kushindwa kuonyesha umahiri wa kuweza kupachika mabao ndani ya nyavu. Kumbuke Dar es Salaam Young Africans waliweza kumpoteza mshambuliaji wao asilia anayejulikana kwa jina la Fiston Mayele ambaye alidumu katika nafasi hiyo na kuiwezesha Dar es Salaam Young Africans kuweza kushinda michezo yake na kujipatia mabao mengi. Kumbuke nafasi ya Fiston Mayele